الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. ما بعد، أيها الأحبة، enyi ndugu vipenzi, kwa muda huu tutakumbushana kidogo katika jambo zima la kufanyia kazi al-ilm, al-amalu bil-ilm. Hii maudhui naichukua kwenye kitabu cha ambacho kimeandaliwa na Sheikh Al-Doktor Abdul Muhsin Al-Qasim, Abdul Muhsin Al-Qasim ambaye ni imamu mkuu katika Masjid Nabawi fi Madinati Al-Munawwara. Ameandika kitabu chake ambacho kinaitwa Adabu Talib al-Ilm, Adab Talib al-Ilm. Ndani yake humo amezungumza mambo mengi sana. Sasa mimi nikaona hapa kwa muda huu mchache tupate faida katika kipengele hichi ambacho kina manufaa makubwa kwa atakaye kizingatia biidhnillahi alkarim. Kipengele hichi kinasema al-amalu bililmi, kuifanyia kazi elimu. Al-amalu thamaratul ilmi, matendo ni matunda, matendo ni matunda ya elimu. Walulumu ma wudi'at illa litahdi ila al-amali salih, na ilmu hazijawekwa hizi elimu isipokuwa lengo lake ziweze kumuongoza mtu katika matendo yaliyokuwa mema. Walaysa alilmu an ta'rifa almajhul faqat, haikuwa elimu ni kule tu kujua kile ambacho ukijui basi. Yani lengo la elimu sio kukusanya maalumati, yani uwe na maalumati mengi basi, yani hivyo tu basi. La, hapana, sio lengo la elimu. Lengo la elimu ni wewe uweze kunufaika na ile elimu kwa kuifanyia kazi. Walakin an tastafida min ma'rifati, ilivyo ni kwamba wewe uweze kunufaika na kule kulifahamu lile ambalo umelifahamu. Kama ambavyo ukijua uwajibu wa kuswali, basi inatakiwa uwajibike uswali. Sio unajua kwamba kuswali ni wajibu, wakati huo unapoteza swala. Hapo kutakuwa hakuna faida ya ilmu yako, kutakuwa hakuna faida ya ilmu yako. Anasema waqala Sheikh al-Islam rahimahullah, anasema Sheikh al-Islam Allah amrehemu, man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, yule ambaye atafanyia kazi kile alichokuwa anakijua. Umejifunza kitu ukakifanyia kazi, basi malipo yake Allah atakupa elimu ya yale ambayo hukuwa ukiyajua, atakuzidishia elimu. Hivyo basi kufanyia kazi elimu ni sababu ya kuongezewa elimu, kama qala taala, kama vile alivyosema Allah mtukufu, walladhina ihtadaw zadahum huda, wale ambao wameongoka wamefuata mwongozo, yani wameyajua mambo katika ilmu wakayafanyia kazi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaongezea elimu zaidi. Aliposema zadahum huda, kwamba Allah atawaongezea uongofu, maana yake mtu hawezi kuongoka isipokuwa lazima awe na ilmu. Ilmu inafungamana, uongofu unafungamana na elimu. Kwa hiyo Allah kukuongezea wewe uongofu ina maana ya kwamba atakupa elimu ya ule uongofu. Utajikuta Milango ya kuisoma ilmu kwako inafunguka, lakini pia unakuwa ni mwepesi wa kuelewa na kufuatilia yale masala ya kielimu, unakuwa si mzito. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia anaufungua moyo wako na kifua chako kuweza kuyaendea mambo ya kheri, mambo ya ilmu. Ukisikia kuna sehemu fulani kuna ilmu unaiendea, lakini pia unakuwa na ile shauku ya kusoma na kujua na kupuuzia mambo mengine ambayo hayana maana, ambayo hayakunufaishi katika dunia yako wala katika akhira yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ujitahidi kufanyia kazi elimu yako. Mfano wa jambo ambalo mtu akilifanyia kazi itakuwa ni sababu ya yeye kuongezewa elimu ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza, akiwazungumzia waumini, fa idha marru billaghwi marru kirama, fa idha marru billaghwi marru kirama, kwamba waumini wanapokuwa wanapita sehemu zina upuuzi unafanyika, basi wanapita katika hali ya kuzikirimu nafsi zao, yani hawazingizi, hawazichanganyi na upuuzi ule. Mifano ya upuuzi ni ipi? Ni kama mipira. Ukapita sehemu ukakuta watu wanaangalia mipira, wanashabikia, basi wewe hujiingizi huko, kwa sababu wewe ni mu'min, unaikirimu nafsi yako. Ukajitahidi kufanyia kazi hilo jambo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa jambo lingine bora zaidi ya hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu, kwamba yule ambaye ataacha jambo kwa ajili ya Allah, akaliacha kwa ajili ya Allah, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa mbadala wa jambo jingine bora kuliko lile, bora bora zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni faida, kama vile ilivyokuwa faida ya kuinamisha macho kwa kuto kuyangalia yale mambo sio ya halali, kama kwenye simu mathalan. Allah aliposema, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum, waambie waumini wainamishe macho yao, yani usitazame kitu ambacho si halali yako. Ukawa wewe ukitaka kuona mwanamke akipita hajajistiri, unatazama chini, unatazama chini au unaangalia pembeni, ukajilazimisha kufanya hivyo. Mwanzoni unaweza usiweze kwa sababu hujazoea, lakini ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze na ulazimishe nafsi mpaka kitafikia kipindi utazoea, itakuwa ni tabia yako. Hizi tabia hizi ni vitu ambavyo ima mtu Allah kampa hiyo tabia, anayo, ni ya kwake, kwa hiyo hatumii nguvu kuwa nayo au kuifanyia kazi, au Allah anakupa elimu ya kujua ile tabia ili uichume ile tabia kwa vitendo, unaijilazimisha nafsi, unaizoesha mpaka inazoea. Kama vile ambavyo wewe ulikuwa hujui kuendesha basikeli, si ndio? Lakini mwisho wa safari si umejua, kwa sababu ya kujilazimisha kujifunza, ukajifunza. Unaumia, unaanguka, unaumia, lakini hauachi, unarudia tena, unarudia tena. Ulianza unaendesha, unaweka mguu kwenye tobo lile la katikati, we unasukuma ile pedo hivi, hauwezi kuzungusha yote, si ndio? Mwisho wa siku ukaanza kuendeshea juu, unasimamia ile, unasimama, unasimama. Ukikaa chini basi miguu haiwezi kuzungusha. Ukaenda mwisho wa siku ukawa unakaa kwenye kiti sasa. Haya, unaanza kuzungusha na wewe. Haujaacha, ukaendelea, ukaweza kupakiza mtu. Hivyo hivyo mnaenda mara mara unashuka. Hivyo mwisho wa siku ukaanza kumwendesha huku umeshikilia zile steering vizuri. Haujaacha, ukaendelea mpaka ukaweza kuwa unaendesha huku. Unaachia mkono wa kushoto, unaangalia kuna kitu, kuna simu imeita mfukoni, unaitazama nani amepiga. Basikeli inaendelea kwenda. Hivi hayo mafunzo mtu anayapata mara moja? Si siku na siku zinakwenda, si ndivyo eh? Anaenda anaenda mpaka inafikia kipindi sasa Ana uwezo hata kuachia mikono basikeli ikawa inaenda yenyewe, inafikia huko. Lakini kwa nini? Kwa mazoezi ya muda mrefu, hivyo mpaka inakuwa ni kitu chake amekizoea. Hivyo hivyo hata tabia hizi mtu lazima ajifunze. Kwa hiyo inawezekana kwamba kuinamisha macho kwako wewe unapata uzito sana, unaona kitu kuinamisha, lakini ukijilazimisha utaweza. Ipo siku itakuwa ni kawaida kwako na wala hakutokuwa na uzito. Tabia zote ambazo ni nzuri za ukarimu, kama hauna hizo tabia basi jilazimishe kuwa nazo, utakuwa nazo biidhnillahi alkarim. Taib. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia mtu elimu ikiwa atafata ule uongofu. Kiufata Allah anamzidishia uongofu mwingine. Lakini pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Lau kama watu watayafanyia kazi yale ambayo wanawaidhiwa kwayo, lakana khairan lahum, hii ingekuwa ni kheri kwao, kwa maana ya kwamba wangepata sifa za watu wa kheri, wangekuwa wao ni miongoni mwa watu wa kheri ambao wanasifika kwa sifa hizo. Ina maana kwamba wamejilazimisha kufanyia kazi yale ambayo wamejifunza mpaka zikawa ni sifa zao, wanasifiwa kwazo. Kijana amejitahidi kuwa anawahi swala, kila swala anawahi, tena anawahi safu ya kwanza, kila swala safu ya kwanza. Ikifia kipindi hii imeshakuwa sifa yake. Utasikia watu wanamuelezea siku ambapo hayupo, watu wanamuelezea ili mumjue, wanasema kuna kijana mmoja hivi huwa anapenda hivi, huwa anawahi sana msikitini, alafu huwa anakaa safu ya kwanza, si ndio maana yake? Upande wa kulia anapenda sana kukaa upande wa kulia. Ina maana ile ishakuwa nini? Tabia yake, si ndivyo? Mpaka inafikia kuwa ndi sifa ambayo watu wanamsifu kwayo. Kwa hiyo hivi ndivyo mu'min akijilazimisha kufanyia kazi jambo linakuwa ni sifa yake, inakuwa ni kheri kwake. Allah anasema lakana khairan lahum, inakuwa ni kheri kwake. Ikishakuwa kheri kwake, basi inakuwa si rahisi kuacha, si rahisi kuacha. Ndishakuwa kheri hiyo, sababu mtu aishalazimiana na kheri mpaka ameizoea. Kwa hiyo kheri juu ya kheri ni kwamba hawezi kuacha ile kheri, isipokuwa nadra sana, vimetokea vitu ambavyo yani viko nje ya uwezo wake, na wakati huo watu watajiuliza, vipi imekuwaje bana leo, mbona hatujakuona? Kwa sababu ile ilikuwa ni sifa yake, ishakuwa ni kheri kwake. Wa ashadda tathbitan, lakini pia ni jambo ambalo linamfanya huyu mtu aweze kuthibiti zaidi katika ile kheri, kwa sababu nafsi ishafanyaje? Ishazoea. Si rahisi kumtoa pale, sio rahisi. Inabidi utumie kazi kubwa sana mpaka umtoe katika kheri ile ambayo yeye tayari ameshaizoea. Kwa hiyo zikija fitna na nini, katika fitna ambazo zinakuja kuwatoa watu katika mistari wakapotea, basi hizi fitna huwa zinawachota wale watu ambao walikuwa bado hawajafanyaje, hawajawa na mazoea katika yale mambo ambayo walikuwa wakiyafanya. Zinakuja fitna zinawachomoa. Wanapokuja watu wanalingania dini zao, mfano labda Ushia, alafu huyu mtu akawa ule ushia anausikia tu mashia wanauzungumza zungumza, hajauelewa vizuri ni nini, na wakawa wale mashia wanakuja wanatoa zawadi zawadi, mara sukari, futa, mchele, kama mwingine anakupa na pesa kidogo, afu huyu mtu ni maskini, atawafuata mashia au hatawafuata? Atawafuata, kwa sababu ule mwenendo wa usalafi yeye kwake hakujilazimisha kuufuata ule mwenendo wa masalafi, kwa sio jambo lake. Kwa hiyo ni rahisi kwenda kwa mashia kwa sababu ya vile vitu ambavyo wamemvuta navyo. Lakini wewe ambaye tayari ushakaa katika manhaj, umeelewa salafia vizuri, si rahisi mtu kukuchomoa, hata aitukane kiasi gani, hawezi kukuchomoa kwenye mstari, hata kunyime nini na nini, lakini wewe usitoka hapo, utasema nitakufia hapa hapa.
Sawa? Ina maana tayari ile tabia ishachanganyika na damu yako, imekuwa kama vile ni sehemu ya mwili wako. Mtu akitoa hii tabia ni kama vile amekukata nyama ya mwili wako, hutokuwa tayari kuiachia kirahisi. Miongoni mwa faida, man lam ya'mal bima alima hurima ladhata alilmi wal khashya, yule ambaye hatofanyia kazi kile ambacho amekijua, basi huyu hunyimwa ladha ya elimu na hunyimwa khashya. Khashya ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, si vinginevyo hakika wanaomwogopa Allah katika waja wake ni wale wanaomjua. Na hapo utaona kuna vitu viwili, kuna al-khawf wal khashya. Zote hizi ni ibada. Iliyokuwa ibada kubwa zaidi ni ibada ya pili ambayo ni nini? Al-khashya. Kwa sababu al-khashya inafungamana na ilmu, na sio kila mtu anakuwa nayo ibada hii ya al-khashya, isipokuwa ibada hii ya al-khashya anakuwa nayo waumini peke yao. Ibada hii ya al-khashya anakuwa nayo waumini, wanakuwa nayo watu wenye ilmu peke yao. Ama sisi wengine ambao hatuna elimu tunakuwa na ibada gani? Tunakuwa tuna ibada ya al-khawf. Basi unaogopa, lakini bado hujafikia daraja la al-khashya ambalo hii daraja wanalo watu wenye ilmu, watu wenye ilmu. Kwa hiyo mtu akiwa na elimu akaifanyia kazi, ile ilmu inamzalishia khashya. Wayushiku ayaslubahu Allahu ma alim, na inachelewa, yani inakaribia kidogo mtu huyu kunyang'anywa au kuondoshewa ile ilmu aliyokuwa nayo. Allah anamnyang'anya ile ilmu. Kwanza unanyang'anywa athari yake, sawa, unakuwa hunufaiki nayo moja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ile ilmu unaisahau kwa sababu ya kutokuifanyia kazi. Fayakunu min idadi aljahilin, kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni miongoni mwa jumla ya wajinga. Allah anachukua ile ilmu. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah ta'ala, man a'rada an ittiba'i al-haqq alladhi ya'lamuhu tab'an lihawahu, yule ambaye atapuuzia kuifuata haki ambayo anaijua kwamba ni haki, akapuuzia kuifuata kwa sababu ya kufuata matamanio yake yeye, matamanio ya nafsi yake, fa inna dhalika yurithuhu aljahl, hakika hilo jambo litamwachia yeye urithi wa ujinga, litamrithisha ujinga hilo jambo. Yani hilo swala litamfanya yeye awe mjinga, wadhalal, na atakuwa ni mwenye kupotea, hatta ya'ma qalbuhu anil haqq alwadih, mpaka moyo wake utapofuka, utakuwa hauioni haki ya wazi kabisa. Yani haki ni ya wazi, lakini hata hana mpango nayo. Hii ni mifano ipo, mifano hii ipo. Ni wangapi katika watu ambao walikuwa katika sunna baadaye wakaacha sunna wakaenda kwenye bid'a? Ni wangapi? Si wapo wengi. Hawa watu inafika kipindi hata haki inakuwa wazi kiasi gani, lakini hakukubali, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshapofusha macho yao, hawatoiona haki. Kama qala ta'ala, kama vile alivyosema Allah mtukufu, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pindi walipokuwa watu wamepinda, yani wameacha njia sawa wakapata njia nyingine ya pembeni, basi hiyo yakawa malipo yao ni Allah kuwapotosha zaidi. Azagha Allahu qulubahum, Allah akawa ni mwenye kuzipindisha mioyo yao, akaipindisha mioyo yao. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawezi akawaongoza watu ambao ni mafasik, Allah hawaongozi. Hivyo basi mimi na wewe nabii tuogope sana kwa kile kitendo cha kuwa unayajua mambo alafu unayaacha kama yalivyo, huyafanyii kazi. Hili linatengeneza ususuavu katika nafsi.
Ule moyo unakuwa mgumu kupokea haki kadri siku zinavyozidi kwenda. Lakini ukijilazimisha kufanyia kazi haki, basi Allah atakupa njia na mapito mazuri. Unaonaje mtu ambaye amekuwa salafi baada ya kuwa alikuwa ni mtu wa bid'a, Allah akampa mtihani wa yeye kutengwa na jamaa zake na ndugu zake. Sishaona haki huyu. Sasa Allah anampa mtihani wa kuonesha kwamba kweli umeikubali haki. Wale ndugu zako wa karibu wanakutenga, wanakutenga kabisa. Unaanza kujisikia upweke na dhiki. Ulikuwa na shida fulani unampigia fulani, sasa hivi huwezi tena kumpigia kwa sababu ashakutenga. Ukienda kuwasalimia hata salamu zako hawazipokei tena. Sasa unaona dunia sasa imekuwa ndogo, imekuwa inakubana pamoja na kwamba ni pana. Mwisho wa safari unarejea kule kule, unaambia bana, bana mimi nisameheni bana, nilikurupuka bana, nilikurupuka. Kwa hiyo mimi nipo na nyie, mimi ndugu yenu, nilikuwa sijaelewa vizuri, nimegundua kwamba kule hamna kitu kule, kwa mimi na nyie tuko pamoja. Kumbe kicha kusukuma kurejea kule ni nini? Ile dhiki uliyoipata, tabu ile ya mwanzoni, ile tabu ya mwanzoni ndio imekusukuma wewe kurejea wapi? Kule ulipotoka. Kwa hiyo huyu mtu anayefanya hivi, basi Allah anampoteza zaidi, kwa sababu kaisha iona haki. Allah anasema walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, Allah angetaka angeondosha macho yao na masikio yao, kwa sababu wana masikio na macho lakini hawasaidii kusikia. Sasa hayana maana kwao, hayana maana, hayana faida. Kwa hiyo yaondoke tu, mtu abaki kuwa kipofu. Kipofu wa nini? Kipofu wa haki, haoni haki. Kiziwi, kiziwi wa nini? Kiziwi wa haki, hasikii haki. Sawa. Kwa hiyo sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wale ambao wakisikia haki wanaifuata. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif 'anna sayyi'aha la yasrif 'anna sayyi'aha illa ant. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.